Karibuni karibuni wa Tanzania kwenye dakika 30 ambazo Tanzania wanatoa hoja zao na kusikia kitaifa kwa jina la MiniBuzz. Ni kipindi ambacho tumekuwa kifanya kwa miaka 3, tumebadilisha jina, lakini lengo ni lile lile la kuwapa Tanzania fursa ya kuongea juu ya masuala yanayozunguka nyuzi 360 za maisha yao. Jina langu Daniel Kijo na niko na mwenzangu mtangazaji mwenzangu wa miaka 3 nani?
Binti mtanashati, sina wasiwasi, nimetulia tuli kama moto wa kifuni. Naitwa Bibi Kiroboto aka na mvuto, niko ndani ya MiniBuzz. Hii ni MiniBuzz, panda uchukue nafasi kisha uongee nasi kwa mambo yanayokugasi, alafu unatoa hoja.
Kipindi kimeanza, ndio mwendo huo na ndio kasi tunaanza nayo. Mapumziko mafupi, tukirudi mada ya kwanza itaanza, tutasikia Watanzania wakitoa hoja. Tumerudi, kipindi ni MiniBuzz na maoni ya Tanzania wa kawaida kama wewe na mimi utapata hivi punde kwenye hii mada ya kwanza inayoanza sasa. Bibi, tunaongelea nini?
Sasa hivi tunaongelea mada inayosema, je, njia gani zitumike kuwahusisha wananchi juu ya mambo ya Afrika Mashariki?
Tuwahusishe vipi Watanzania juu ya masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki? Ni kitu ambacho tumekuwa labda tufuatilii sana, lakini kimekuwa kikiendelea. Tayari tumeshafika phase 2 ya jumuiya hii, tumesha sign common market agreement, tumesha sign common tariff.
Ya jumuiya.
Kwa hiyo tunaelekea kwenye zile hatua nne za kufika total integration, yani ujumuiko kamili. Tumeshafika stage 2.
Wewe umefahamu. Sasa tujiulize, wananchi wanafahamu, hawafahamu, wanalijua hilo, hawalijui?
Sasa very good. Kwa hiyo exact, na ndio lengo la kipindi hichi cha leo, kujaribu kuongea na Watanzania, kuongea na watu waliopanda MiniBuzz. Hili swala liko karibu na moyo wao, haliko karibu, wanaifahamu masuala haya, na je, njia gani au kwa systems gani wangependa kupewa taarifa au kujumuika katika kufurahia matunda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Brother kwenye kona, kuna nchi ngapi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki? Wewe unageuka kwenye shati ya pink.
Mimi naweza nikasaidia.
Tanzania, Tanzania nakupenda.
Ngoja tutakuja mama, ngoja. Brother hapo.
Tanzania, Kenya, Uganda, hizo ndo walengwa kabisa.
Naam. Naam. Naam.
Wawili wameingia sasa hivi, wameomba, nafikiri wameruhusiwa.
Ipi na ipi?
Uganda na nani, Burundi na Rwanda.
Wanaolijua ni wale labda wafanyabiashara, viongozi wanaochaguliwa, kuna wabunge wa hizi nchi ambazo zimeungana, lakini kwa mimi ambaye bado sijatembelea zile nchi ambazo tumeungana nazo sijalielewa vizuri.
Hata mimi mwenyewe sifahamu kwa undani hasa swala la Umoja wa Afrika Mashariki.
Kuna research bibi ilifanywa na wakaangalia uelewa wa wananchi katika hizi nchi tano.
Kati nchi tano
Na utashangaa kwamba nchi kama Rwanda ambao wametoka vitano wanaelewa zaidi kuliko sisi, alafu inakuja Kenya, Uganda, alafu Tanzania.
Juzi tu kuliko hata sisi
Kwa hiyo unadhani kwa nini mama wa Tanzania hatufahamu haya masuala kwa undani?
Tanzania ya tatu.
Kwa sisi wa Tanzania, wananchi walio wengi wanaishi vijijini. Vijijini kupata taarifa kuhusu huu muungano wa Afrika Mashariki kwa inakuwa ni ngumu.
Hapa nadhani tu ni elimu kama hivi nyinyi mnavyotusaidia, kwa sababu sisi wote tulipanda kwenye nani, kwenye minibus, hatukujua kwanza maswali haya tutaulizwa.
Minibus.
Lakini sasa na sisi sasa tutakuwa chachu ya watu wengine.
Yeah.
Jamani, kuna jumuiya ya Afrika Mashariki, hata makazini huko tunakwenda, sasa tukakaa tukaelimisha watu ambao hawaelewi.
Afrika.
Kama ikitolewa elimu kwa mama ameongea hapa. Nafikiri ukienda kijijini.
Chonde chonde, ngoja kwanza. Ngoja. Chonde chonde.
Chonde chonde ulevi.
Ule msemo chonde chonde.
Chonde chonde.
Ulevi.
Tunaweza tukajua.
Unaona? Unaona? Mbona hiyo tunajua? Ngoja ngoja ngoja.
Tena kwenye radio na kwenye TV.
Ngoja brother, tulizana.
Tulizana uwe na
Tulizana.
Tulizana tuko.
tuko ngapi?
Unaona?
Unaona?
Mbona kampeni hizi mmezijua?
Matangazo yalijirudia kwa muda mrefu kaka, yakaingia akilini. Asikudanganye, ni elimu iliyotolewa kwa muda ya kutosha. That's why tuko
Sio kwamba haya masuala labda ni mazito sana, hampendi kuyafuatilia.
Na wanaona hayana muhimu, wafanya biashara ndio wanatakiwa.
Niambie, ni matangazo mangapi yametolewa kwenye vyombo vya habari kuhusu Jumuiya ya Afrika Mashariki?
Mimi naonaga mengi.
Mpaka
Kuna
Sasa wewe si kazi yako, umefanyia research, karatasi unalo mkononi kaka.
vipeperushi.
Haya, tunaenda kuangalia kipengele ambacho uwaga mimi nakipenda sana, tunakiita Zama Ndani, ambacho kinalengwa kuingia ndani ya mada na kuongea na mhusika wa hili swala. Tukutane na watu hawa wa haya mambo ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, tumsikie, alafu tukirudi tuwaulize sawa Tanzania walikuweko humu na nyinyi mnaotazama, elimu itolewe kwa njia gani ili kweli baada ya mwaka mmoja, miaka miwili tukauliza tena watu wote wajibu, waelewe na wajibu masuala ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Waelewe. Tunazama ndani.
Tuzame ndani.
Tango ni muungano wa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali Tanzania, ni shirika mwamvuli la mashirika yasiyokuwa ya kiserikali, na kazi yetu kubwa ni kwanza kujenga uelewa wa wananchi Kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ni nini. Kazi ya pili ni kuhakikisha kwamba tunashirikisha wananchi kwa kiasi kikubwa ili waweze kutoa maoni yao na kushiriki katika michakato mbalimbali ya mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tuna program mbalimbali ambazo tunazifanya, mojawapo ikiwa ni kuanzisha majadiliano kati ya wananchi na wadau mbalimbali, jumuiya za Azaki, mashirika mbalimbali, serikali na watumishi katika Jumuiya ya Afrika Mashariki na Bunge la Tanzania. Lengo lake ni kuhakikisha kwamba wananchi wa Tanzania na watu wanaoishi Tanzania pamoja na watu wengine wanaweza wakashiriki katika kutambua fursa zilizopo, katika kuelezea kero zao wanazokutana na, kama ni wafanyabiashara wanavyofanya biashara wanapata kero gani. Kwa hiyo kupitia majadiliano haya ambayo yako kwenye tovuti yetu ya www.tangoforum.or.tz, mwananchi yeyote anaweza akajiunga na akashiriki, na unashiriki kwa kuchangia maoni yako au mawazo yako, au kama una ushahidi fulani. Tuna mahusiano ya karibu sana na Secretariat ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kupitia idara yao ya mawasiliano tunapeleka maswali mbalimbali ambayo tunayapata na yanajibiwa. Lakini pia huwa tunakutana nao ana kwa ana, licha ya kutumia njia ya mtandao, tunakutana nao ana kwa ana kwa ajili ya tunapokusanya hayo maoni yote tunawafikisha kwao na wao wanaweza kutupatia majibu ya kina zaidi. Naomba wananchi wafuatilie taarifa na matangazo mbalimbali kwenye vyombo vya habari, na pia waweze kuhoji madiwani, ngazi ya madiwani, wabunge na wawakilishi mbalimbali wa nchi yetu kwenye hasa kwenye huu mchakato wa mtangamano wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Tumetoka kuzama ndani, tumeona Mr. Nguga kutoka Tango ambaye ni mjumuiko wa mashirika yasiyo ya kiserikali ambao wanadili na jamii na wanafanya kazi nzuri sana kuelimisha, lakini Watanzania wanasema bado elimu haijatosha.
Hawajaelimika.
Kwa hiyo lengo la kipindi hichi au mada hii ni kujaribu kufahamu Watanzania wanataka waelimishwe kwa njia gani, kwa style gani, ili kweli waingie na waweze kuparticipate vya kutosha na waweze kuhisi kwamba ni jumuiya yao na ni sehemu ya keki hii ya Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wapige la mgambo au waitume, waiweke tume kila, inapita kila sehemu au, ehe.
Au pokee SMS asubuhi. Je, wajua Afrika Mashariki wanataka nini brother? Kwa njia gani?
Mimi napingana na hilo.
Kwamba elimu.
Uchaguzi unakuja, mfano uchaguzi unakuja, yanawekwa matangazo mpaka kijijini, mpaka kwa diwani, matangazo yanakwenda, lakini hii East Africa hakuna.
Naam.
Lakini swala la gazeti pale kijijini, tovuti pale kijijini, sijui TV ni iko kwa watu wachache sana. Kwa hiyo kama alivyosema kaka, ifanyike kama kampeni. Ni kwa muda mfupi tu inaweza ikafanyika kampeni, watu wakahamasishwa, wakajua hili jambo. Lakini tukienda tu kwa hivi kwamba sisi tunaojua kusoma kidogo tutaingia kwenye tovuti, tutaangalia TV huku,
Watu wangapi wana tovuti kwanza?
hatutafanikisha tunachokihitaji.
Huyo kaka hapo, sijui ni kaka sijui ni nani alikuwa anaongea, anasema tukitaka kujua hizi habari tujiunge na
Ni kaka, ni mwanaume.
Mtandao.
tovuti, mtandao. Hivi huyo sijui kama alikaa akafikiria.
Wangapi?
Hivi unasema tujiunge na mtandao au tovuti. Huyo babake kijijini, nadhani huyo babake yuko kijijini. Huyo babake kijijini ana mtandao, anajua nini maana tovuti?
Sasa njia gani? Mimi nataka mtipe suluhisho.
Njia
Njia gani?
Kaka, kama uchaguzi
Mimi ningeona
Tunakuja.
unafanyika, inatolewa kipindi cha kampeni, sawa?
Na watu wanajua.
Kwamba miezi 6 au sijui miezi 5 mfululizo ni kampeni kufa mtu, watu wanaelewa.
Mfululizo.
Why not East Africa tusifanye hivyo?
Kwa serikali, yani wafanye promo ya nguvu kama wao wanavyotumia pia wasanii kwenye uchaguzi, watumie.
Naam. Mbona wakijaga kina Diamond, wakina sio wasanii wa nje, Rick Ross, mnaenda mnajua, mbona vitu mimi nadhani tuna
bila
Ngoja nikwambie kaka Dani, ngoja nikwambie, serikali inatambua kwamba wananchi wanahitaji wapewe taarifa kivipi, wanafahamu, na ndio maana kwenye kampeni wanatumia wasanii, wanatumia nini, kila kitu.
selective, tunachagua tunachotaka.
Kwa hiyo sasa hivi watumie
Aha.
Kwa hiyo watumie kama hivyo wanavyotumia kwenye uchaguzi.
wasanii.
Wakitumia wasanii wakifanya iwe rahisi zaidi na kupitia wasanii mtaelewa.
Pia itaeleweka.
Safi.
Mimi kwa uelewa wangu nilikuwa nadhani serikali itumie vyombo vyote. Kwa mfano kwenye dini wakawaita viongozi wa dini Mtu akienda kanisani anajua
Kienda
Pewa message.
anapewa message, akienda msikitini anajua anapewa message, akienda kwenye mziki anapewa message, akienda.
msikitini na
Kwa hiyo wakitumia design hiyo, nina uhakika hata babake huyu aliyokuwa anaongea atakuwa anasali au anaswali. Kwa hiyo akienda message atakuwa ameipata.
Atapata taarifa.
Kwa hiyo ingekuwa wanatoka kikundi kama hivi nyinyi mlivyo, mnaenda kwenye vijiji mnawaelimisha. Tunataka sisi shirikisho linaanzishwa la Afrika Mashariki, faida zake ni hizi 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 tutakazofaidika nazo.
Mnaonaje?
Je, mnaonaje? Kwa hiyo mnapata mawazo kutoka kwa wananchi kwa kuwafuatilia, lakini kwa habari ya kwenye TV nini magazeti, wengine kusoma hawajui vijijini.
Haitoshi.
Kwa sababu nchi zenzetu ukiangalia kama Uganda, Uganda kweli ni nchi ambayo kwanza kielimu iko juu. Watu wanaanza kuanzia chini kufundishwa, kujua kwamba hiki maana yake hiki, hiki maana yake hiki. Lakini sisi hapa kwetu ni wachache sana wanaopata vitu hivi.
Lakini vitu vingine tunaeleweshwa tu.
Sawa, tunaeleweshwa tu, lakini isitoshe pasipo vipeperushi hatuwezi.
Watanzania wameongea, tumekuja kuona kwamba tumeidissect tatizo yao, tumelipasua na kuona kwamba wengi wana kiu, wana njaa kuhusika sana kwenye jumuiya hii, na wengi labda hamjui, lakini tumeshafika stage 2 ambayo ni common market, na tunaendelea mbele, watu wanafanya biashara mipakani na kadhalika. Kwa hiyo ni wakati wako Mtanzania kutafuta habari na pia wahusika, East Africa Chamber of Commerce, I mean Tanzania Chamber of Commerce, Trademark na watu wengine wanahusika, tuendelee kutoa taarifa kwa njia walizozitaja wa Tanzania, kama wengine wanasema vipeperushi, watumie ambassadors kama wasanii, wengine wanasema vyombo vya dini vihusike pia, wa mashehe, wa papa, wachungaji wahusike pia.
hayo ndio yaliyokuwa yamezungumzwa na wananchi waliokuwa ndani ya minibus. Sana sana wamesisitiza serikali itoe elimu ya kutosha.
Tumefika mwisho wa mada kwanza, ambao kama ulivyoona na kuhusu sana Mtanzania. Ndio umuhimu wa kipindi hichi, na ndio maana tukifanya mara moja kwa wiki kinakuja kwako mara 6 kwa wiki, kuhakikisha kwamba usije ukasema kama wengine wakisema hatupati taarifa. Minibuzz ipo kwa ajili yako. Mapumziko mafupi, tukirudi mada pili itaanza.